Viongozi wa chama cha wajane mkoa wa Mbeya wameshauriwa kuwasikiliza wanachama wao wanapohitaji misaada na kuwasaidia kuibua miradi itakayosaidia wajane hao kujikwamua kiuchumi. Ushauri huo umetolewa na mratibu chama cha wanawake wajane Tanzania kutoka makao makuu Dr. Daniel John Simfukwe wakati akizungumza kwenye mkutano ambao umeandaliwa na chama cha wajane mkoa wa Mbeya ukiwa na lengo la kuchagua viongozi wa chama hicho kwa ngazi za wilaya, ambapo amesema viongozi hao wanatakiwa kuhakikisha wanawasaidia wajane kuondokana na changamoto zinazowakabili.
Kwa hiyo kuna wakati mtaitwa labda kuja Morogoro, Dar es Salaam, Dodoma makao makuu. Usianze kujianza kujikuna, jitahidi ufike ili ukutane na changamoto za watu wengine. Hiyo itakujengea uwezo, itakujengea nguvu na utajua kwamba wenzetu wanafanikiwaje, sisi kwa nini tunashindwa. Ibueni miradi, fungueni mipango juu ya wajane, sikilizeni changamoto za wajane. Usikae tu unapopigiwa simu na mjane na shida, msikilize, tembelee.
Kwa upande wake, mratibu wa chama cha wajane nyanda za juu kusini Sylicheria Kato amesema anatamani na hatahakikisha kunakuwa na benki ya akina mama wajane mkoani Mbeya ili waweze kuisaidia serikali kutoa ajira kwa vijana ambao wanahitimu kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini.
Natamani kwa maono yangu ya baadaye tuwe na benki ya mama wajane mkoa wa Mbeya. Natamani tuna watoto wetu wako vyuo, wamesoma accounts, wako vizuri, ndio wao tumewaajiri sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaomba viongozi wazuri ambao tutafanya kazi wote kwa pamoja, kwa mawazo. Hata ukiwa mbali piga simu. Mimi nataka hiki kitu hiki, Mungu anipe uzima, nataka kitendeke. Sawa kina mama? Na sisi tupate huu mjengo. Kwani wanavyosemaga chama cha walimu Tanzania, ule mjengo wa Sokomatola, wenyewe wana nini? Sisi tuna nini? Hatuwezi kushindwa. Maadamu ngazi ya juu, mama yetu Mama Samia anatusikia, anatuona, waziri wetu Gwajima anatuona, mwenyekiti wetu wa kitaifa anatusikia, katibu wetu wa kitaifa anatusikia, mratibu wetu wa kitaifa. Jamani, hakuna kitu kitakachoshindikana.
Naye mwenyekiti wa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania SMAUJATA mkoa wa Mbeya Asajile Mwankina ambaye ameshiriki kwenye mkutano huo amekishukuru chama cha wajane mkoani Mbeya kwa kuwashirikisha kwenye mkutano huo ambapo amepata nafasi ya kutoa elimu kwa wanawake hao juu ya kupinga vitendo vya ukatili.
Kwanza tunawashukuru ndugu zetu kwa kutupa fursa ya kuzungumza na kutoa elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wakina mama wajane ambao ni wametoka wilaya zote tano na halmashauri mbili, Busokelo na Mbeya DC. Sisi kipekee tunashukuru sana. Lakini jambo lingine la kipekee ambalo naweza kushukuru uongozi mzima wa taifa na nyanda za juu kusini, tumepewa fursa ya kushirikishwa moja kwa moja katika chama cha wakina mama wajane Tanzania kwa mikoa yote nchi nzima 26. Kwa hiyo tumelipokea kwa niaba ya mwenyekiti SMAUJATA Taifa ndugu Sospeter Bulugu, tunasema asanteni sana.
Mimi ni Anthony Komba. Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa.